Labda kwa sababu tu ya changamoto hii ya mitandao, lakini wakiturudishia tu mitandao yetu ili tukio lote utaliona. Kwa hiyo NY TV mahali popote pale ulipo, naomba usimame, au kama umesimama basi punga mkono. Asante sana. Kwa hiyo tukio hili ukikaa hapa usikae kiasala sala, mwambie mwenzako usikae kiasala sala. Kaa kiuamsho uamsho. Haleluya. Kwa hiyo baadaye ukienda tu kwenye mitandao basi utapata.
Kornelio alitoa sadaka akapata kibali mbele za Mungu. Kornelio alitoa sadaka akapata kibali mbele za Mungu.
Ibrahimu alimtoa Isaka kuwa dhabihu mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni akambariki Ibrahimu kuwa baba wa mataifa yote. Nawe leo unayetoa dhabihu yako, Mungu wa mbinguni hatakuacha kama ulivyo, atakubariki mpaka utashangaa. Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, nami nitawabariki, asema Bwana.
Amina, tumshangilie Bwana kwa ajili ya uimbaji mzuri.
Mwalimu wetu na mwinjilisti Magembe, naomba nikukaribishe katika section hii kwa moyo na nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko, kwa sababu ninajua majukumu ulionayo, huduma nyingi ulizo nazo ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kukubali sisi tunajisikia kuheshimiwa sana. Ndugu zangu wanategeta, Bwana Yesu asifiwe, pamoja na wageni wote mliokuja katika kongamano hili. Kimsingi kusudi la kongamano hili ni kutuweka sawa ili tuweze kutimiza jukumu letu tulilopewa na Bwana Yesu. Tunalo agizo tulilopewa katika sura ya 28 mstari wa 19 na 20, tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ili hilo liwezekane, tunahitaji jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee ile ahadi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili tunalolihitaji ni neno lijae ndani yetu kwa wingi, lakini katika maarifa. Kinachotuponza ni kukosa maarifa katika neno, na ndicho kinachotusumbua tunapoitika mito mingi ya kwenda kukanyaga mafuta, kwenda kupokea maji sijui ya upako, chumvi za upako, keki za upako. Sasa huyu baba amepata neema, anayo neema ya kufungua watu katika neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani niseme Mungu amempa neema. Nilipata clips moja ya kwake inayofafanua swala la maana ya upako. Nafikiri nilirusha kwa watu wengi na kwenye magrupu tofauti tofauti.
Tunaposema upako, maana neno upako limeharibiwa leo. Kuna aina mbalimbali leo za upako zinatangazwa. Upako wa mafuta, upako wa keki, upako juu ya vitambaa, maji ya upako, vitu vingi vya upako. Hili ni tatizo la kithiolojia. Neno upako, Kiingereza anointing, Kiyunani preresi, lina maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja juu ya mtu anapokuwa kwenye huduma.
Mtu mmoja wa imani moja wapo, nafikiri kama inawezekana yuko hapa, maana aliniuliza ni wapi hilo kongamano linakofanyika, maana katika vitu vilivyo nitesa mimi ni nini maana ya upako, maana tunaalikwa, mimi nimetoka kwenye imani yangu, sasa niko mahali ambapo naambiwa kuna na keki ya upako, kuna na yai la upako, kuna sijui na nini cha upako. Sasa amechanganyikiwa yule mtu. Sasa alipoona ile clips kwenye ile grupu akataka kujua hilo kongamano liko wapi. Sasa kwa kukosa maarifa, ndugu zangu, tunaangamia. Sasa katika siku hizi tatu tunakwenda kupokea maarifa ya neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yatatupa sasa kufanya wajibu wetu kwa usahihi sana, maana wajibu wa kuwafanya wanafunzi unaambatana na kuwafundisha. Jamani, amina. Unaambatana na kuwafundisha neno kwa usahihi. Hapo ndipo tutakapoweza kuwafanya wanafunzi wanaomjua Bwana Yesu na kuliishia neno la Mungu. Baada ya kusema maneno haya, niseme kongamano hili sasa rasmi limefunguliwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na linaanza leo rasmi, lakini linaendelea na kesho Jumamosi, lakini na Jumapili tunakwenda kumaliza. Cha msingi sana ni kuwahi. Ni heshima yangu sasa kanisa zima tukiwa tumesimama, nimlete mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu Moses Magembe na mwinjilisti mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana akapata kwenda kutuhudumia katika wakati wa sasa. Karibu baba na Mungu akubariki. Karibu baba na Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mchungaji wangu. Asante sana baba. Asante sana baba.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumpigie Yesu makofi. Naomba Baba mwangalizi pamoja na kamati yako tuketi pamoja na watu wote. Kwanza kabisa, Baba mwangalizi pamoja na kamati yako, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunialika Ili niweze kuja kwenye section yako, wewe kama mlezi wa wachungaji, lakini pia mlezi wa idara zote. Kwa kweli nilipoiona sahihi yako nikashindwa kutoa udhuru. Angekuwa watu wa idara tu nisingekuja. Nisingekuja si kwa sababu sitaki, maana ni idara yangu kama mkamu mkurugenzi taifa, lakini nimesongwa mno. Nawashukuru sana. Mimi niwashukuru washirika wote. Mwangalizi aliponiambia kwamba makanisa yetu yote, nimefurahi sana, kwa sababu jambo hili lilitoweka miaka karibu 40 iliyopita. Nimekwenda kulikuta Sumbawanga. Watu wa Sumbawanga kwa Askofu Ezekiel walifanya kongamano lilikuwa la section kwa mwangalizi Jonas. Wao walifanya kitu cha ziada sana, makanisa yote yalikuwa pale. Sasa hili sisemi kwamba mfanye hivyo, tafadhali, nashuhudia nililoliona. Amina. Wao na Jumapili asubuhi walifunga makanisa yao yote, wakaja kituo kimoja. Hiyo jambo tulikuwa tunafanya miaka 40 iliyopita likafutika hapa katikati. Yaliyotendeka Sumbawanga. Sikiliza, umoja ukiwepo kuna nguvu ya tofauti. Na ndiyo maana katika mipango yote mikakati miwili, Baba Askofu Mkuu ameweka ile Zaburi ya 133. Sasa lile inawezekana wengi hawalielewi maana yake, ndio uti wa mgongo. Kwa umoja na kwa pamoja, lile neno ndilo gia ya kuondokea. Na kwa ule umoja, viwete kutembea ilikuwa rahisi tu. Wametembea viwete, vipofu, viziwi, mpaka na jambo jingine kwa namshuhudia mwangalizi, sijawahi kuliona tangu nimeokoka. Nimeokoka mwaka 68, ni miaka 52 sasa niko kwa Yesu. Kwa hiyo anasimama mbele yako ni mtu mzima kidogo, wengi hapa mjazaliwa eti Ehe, kwa hiyo una haki ya kunisikiliza hasa ninapoongea mada ya uamsho, kwa sababu kanisa linapookoka lilikuwa na wachungaji wasiozidi 100. Ndio tu Askofu Lazaro amelipokea, lina mwaka wa pili kuwa Tanzania Assemblies of God. Huko nyuma ilikuwa Assemblies of God Mission, tukilelewa na wamishonari. Na leo lina makanisa zaidi ya 10,000. Kwa hiyo yote yameongezeka nikiangalia. Kwa hiyo nadhani ninacho kitu cha kuambia kuhusu kanisa lenu. Wengi tunaweza kuhubiri uamsho kwa kusoma vitabuni, ni nzuri sana, na vitabu nimesoma, lakini pia shahidi wa kuona yuko tofauti na anayezungumza kwa kusoma tu au kusikiliza aelezwe. Mimi ni shahidi wa kuona. Maaskofu wote wanne nimekuwa nao. Baba Askofu Lazaro alikuwa ndio na miaka miwili tu toka 67 amekabidhiwa kanisa mpaka amemaliza. Amekuja Renom Nisongore amemaliza, amekuja Dr. Mtoka Mbali. Wote niko nao, naelewa hatua kwa hatua za Upentekoste Tanzania, si tu TAG lakini Pentekoste zote nafahamu. Ninapoongea uamsho na naomba mbianeni, maana uko ugonjwa sasa hivi ndani ya kanisa letu. Si ugonjwa hasa, nadhani watu wamechoka. Maana anaenda kwenye makongamano wanakuta kelele kelele, watu wanarukaruka, wanaondoka na matatizo yao. People are tired. Hakuna mtu aliye tayari kuja tu angalia watu wanafanya mchezo halafu anaondoka na shida zake.
Hakuna mtu aliyechelewa kiasi hicho. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na umoja waliokuwa nao Sumbawanga umesababisha vitu ambavyo visingewezekana bila mshikamano. Sikiliza, mhubiri yeyote hata we mkubwa kiasi chochote, yanayotokea yeye si msababishaji peke yake, lazima kuna watu nyuma yake, na hao watu ni kanisa. Ninyi hapa mkiwa na nia moja, wafu watafufuka hapa, viwete watatembea ndani ya hizi siku tatu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Ruawa pia nilikuta umoja mkubwa, kwa mkutano wa nje, lakini wachungaji walijaa jukwaani. Naomba hiyo kitu irudi. Bila ushirikiano, bila umoja aliyoulilia Yesu, kanisa halitaweza. Alafu chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako. Fungua kitabu cha Habakuki. Asante kwa somo. Ni kongamano la moto wa uamsho, na ndio mada kuu sasa inayotawala miaka hii 13 mpaka mwaka 2033. Ni mada kuu. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Utasoma baada yangu. Sema, e Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Funika macho yako, inua mkono wako wa kulia. Kristo, wewe ambaye hakuna aliyekusaidia kulinunua kanisa, kwa mauti ya juu ya msalaba, saa 9 ilipofika, mbingu zikiwa giza, mwezi ukawa kama damu, watu wote waliondoka wakakuacha, lakini hukuachilia msalaba. Na saa 9 ilipofika ukasema imekwisha. Asante kwa sababu ukifunga hakuna wa kufungua, na ukifungua hakuna wa kufunga. Ukibariki hakuna wa kulaani, na ukimwinua mtu hakuna wa kumshusha. Wewe ndiwe mlango, na aingiaye kwa wewe ataingia na kutoka, na kisha atapata malisho. Neema yako ianze kufanya kazi Tegeta. Sijaja kutalii Bwana, nimekuleta ili uweze kujibu maswali ambayo yamekuweko mengi. Maswali ya Gideon ya kwamba kama Mungu wa Tanzania Assemblies of God yupo, mbona mateso yamekuwepo? Meu Deus, neema yako Mungu wangu iweko. Asante kwa sababu hujawahi kuniacha Mwokozi, na siku hizi tatu na ijulikane ya kwamba makaburi Waliovunjika moyo na wale ambao wamekata tamaa wakapokea tumaini, waliougua miaka mingi wakatoke wakiwa salama, kwa kuwa kila ulipopita Yesu ulitenda mema. Na siku hizi tatu napita Tegeta, watu wakaone mema. My God, receive the glory in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, anza kupona dakika hii, anza kufunguliwa dakika hii. Uliyekuwa na uchungu wa moyo uanze kuondoka. Uliyekuwa na mateso kwenye ndoa yako yaanze kuondoka. Uliyekuwa na mateso katika afya yako, tunapoanza siku ya leo, naiona neema ya Bwana juu ya Tegeta. My God, Mungu nakushukuru kwa ajili ya Dr. Mtoka Mbali ambaye umempa maono haya baada ya miaka 10 ya mavuno, ukampa na hili jambo ya kwamba tusiendelee kuvuna, tuisafishe ghala kwanza iwe safi, ili tutakapoendelea kuvuna mavuno yakae mahali salama. Hey, Yesu, jambo hili na likathibitike katika siku hizi tatu. Baba, nakushukuru katika jina la Mwokozi Yesu. Omba tumpigie Yesu makofi tunapoketi chini. Omba sasa, keti pamoja nami, jiandae kukutana na Mungu, jiandae kumwona Mungu. Hatuhubiri habari za marehemu. Yesu sio hayati, Yesu yuko hai. Nimezikumbuka siku za baba zangu napookoka mwaka 68, nilikuta wainjilisti watatu, Mzee Lazaro, Mzee Kulola na Mzee Kiwia. Tukawa tunawaita the big three. Walikamata Tanzania, wakawa wanaitikisa Tanzania watatu. Leo tuna wainjilisti zaidi ya 1000. Hakuna kinachoonekana. Lazima tujitengeneze, lazima tujitengeneze. Naomba sasa niongee uamsho, maana huwezi kuleta uamsho bila Roho Mtakatifu. Nilipoona kwamba somo kuu ni Roho Mtakatifu na uongozi wa kimungu, ile nitalikava humu ndani ninapozungumza hasa mada hii nyeti ya uamsho. Naomba unisikilize kwa makini, na notes hizi ninazozizungumza ni kitabu ambacho nadhani wachungaji mnafahamu kimepitishwa na idara sasa na taifa, kinaitwa Uamsho na Matengenezo. Nashukuru Mungu kunipa neema kukiandika kitabu hiki. Kikihitaji tutakuwa navyo. Naomba mnisikilize kwa makini.
Uamsho ambalo ndilo somo tunaenda nalo, andika kabisa uamsho na matengenezo. Kwa kuwa siku ni chache sana, Sumbawanga nilikuwa na siku 7. Naomba niseme hivi, ili kuleta uamsho lazima tujibu maswali matatu ya msingi. Mada ni uamsho, andiko kuu ni Habakuki. Taongea muda mfupi sana. Baada ya hapa operation, wagonjwa watapona, wenye shida watafunguliwa. Ndiyo maana ya uamsho. Hatuongei maneno tu. Uamsho lazima uambatane na matokeo ya uamsho. Kwa hiyo leteni wagonjwa, leteni viwete, leteni vilema. Ndio uamsho. Watatembea kwa jina la Yesu. Viziwi watasikia kwa jina la Yesu. Ili kuleta uamsho lazima ujiulize maswali matatu ya jibu. Na maswali haya matatu yanazaa maswali 10. Swali la kwanza, kanisa linatoka wapi? Huwezi kuleta uamsho bila kujua mmetoka wapi. Sawa? Na hapa hatuhitaji tu kusoma, tunahitaji wazee walioona tulikotoka. Na ninashukuru Mungu kwa neema hiyo. Mimi ni sehemu. Wako wazee zaidi kuliko mimi, lakini na mimi sasa ni mzee. Miaka 52 kwenye kanisa ni michache? Ni mingi. Naifahamu Upentekoste. Ninapookoka mashirika ya Kipentekoste Tanzania yalikuwa 6 tu. Ilikuwa TAG, PAG, Swedish Free Mission ambayo sasa ni FPCT, Elim Pentecost, Holiness PHM na PEFA, Pentecostal Evangelical Fellowship of Africa. Bas, leo hii madhehebu na vikundi vinavyoviita vya Kipentekoste ni zaidi ya 400. Nimeanza na 6 mbele ya macho yangu, utitiri wote umezaliwa nikiona. Na wengine wameanzisha vikundi ni wajukuu zangu, maana walikuwa hawajazaliwa, wamezaliwa, wamekuwa watu wazima, wanajiita maaskofu, wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii. Eti mtume yuko Mbezi Beach anakula chips, muhuni mkubwa. Hakuna mtume wa Mbezi Beach. Mtume ni missionary, anakuwa mahali pasipofikiwa. Kanisa limetoka wapi? Kesho nitafanya takwimu ya haraka. Baba mwangalizi, utaona maajabu kesho kwamba asilimia 90 karibu na 5 ya washirika wameokoka miaka ya 2000. Au nifanye sasa hivi uone waliokoka 2000, 2001 mpaka leo. Naomba nyosheni mikono. Nyosha mikono juu. Simameni. Simameni. Wa 2000, 2000 kamili, 2001, 2002, 2003, 2004, 2010, 2011 mpaka 2020. Nyosha mikono alafu simama wote. Wengine wamekaa tu. Umenisikia mwangalizi?
Umeona? Simama tu. Simama tu mwangalizi. Sasa na wachungaji wako ni hivi hivi. Wengi wameokoka 2000 wachungaji. Kwa hiyo wakifanya makosa usiwashangae. Naomba tuketi. Kote paka na maaskofu wengine tulionao, makatibu manani wa 2000. Na majority ni wa miaka 10 ya mavuno. Ile miaka 10 ya mavuno imezaa watu we. Kwa hiyo kanisa hili ni changa, linahitaji nurturing. Kwa hiyo uamsho ni hakika, ili tuwaonyeshe kwanza tumetoka wapi. Swali la pili ambalo ni la lazima kujiuliza, kanisa tuko wapi? Tuko wapi? Ni lazima mahali tulipo tupadefine. Tunaposema tuko wapi, tuna hali gani? Tukijua tumetoka wapi, tutaweza kupaeleza mahali tulipo pakoje, pako sawa au si sawa, kuna nguvu au udhaifu, kuna mapungufu na mambo gani yamepungua, mambo gani hayatakiwi kuwepo, mambo gani tumeyaacha. Tukijua kwanza tumetoka wapi. Swali la tatu, tunaelekea wapi? Where are we heading? Tunaenda wapi? Kanisa linakwenda wapi? Tukijua tumetoka wapi, itatusaidia kuelewa tuko wapi. Tukijua tuko wapi, itatusaidia kuamua twende wapi. Wapi twende inatakiwa kuamua. Tusipofanya maamuzi, tunaweza kujikuta tunaenda tusikotaka, na hasa tusipoelewa tumetoka wapi, tutashindwa kujielewa wenyewe tuko wapi. Ndio maana baba mwangalizi, watu wetu kabisa, yani kabisa, yani unashangaa, unakuta yuko kwenye ibada ya kukanyaga mafuta, unaelewa? Yani anakanyaga, yani akili zimekwisha kabisa, mpaka ufahamu wa kuazima haupo, kwa sababu nguvu za Mungu haziingilii kwenye nyayo. Lazima uwe mjinga sana wewe kuona kwamba ukikanyaga tayari nguvu za Mungu zitaingia. You need to be very foolish, not ignorant, very foolish. Mtu anapewa chumvi, anaambiwa hii chumvi ina nguvu, eti akamwage. Yani inahitaji mtu ambaye akili haipo kwamba chumvi, nguvu za Mungu unaweza ukaanza kuwa unazimwaga, unamwagia nguvu za Mungu kwenye meza, unamwagia chumbani. Look here, Mungu ni nini? Mungu ni dawa. Is God a powder of medicine? What is that? What is that? What is that? Inahitaji kuwa kwenye hali mbaya kabisa mtu kuambiwa kitambaa hiki kimeombewa, kina upako, na anakinunua na kina picha ya huyo mhudumu, anaamini akiwa na shida akikiweka kichwani kichwa kitapona. Yani inahitajika, yani mtu, hii tunaita spiritual bankruptcy. Yani kama ni bank, it needs to be liquidated, ifilisiwe kabisa.
Mambo gani haya yanatokea sasa? Lakini tuseme nini juu ya watoto wetu wanaofanya haya? Tatizo hawajui tumetoka wapi, kwamba kanisa hili lilikuwaje na linatakiwa liweje. Upentekoste ni nini? Watu hawaelewi upentekoste ni nini. Anapewa keki inaitwa ya upako, eti akiila matatizo yataisha. Inahitaji akili zimekwisha kabisa, kwa sababu nguvu za Mungu haziingilii mdomoni. Huwezi kula nguvu za Mungu. Nye watoto humu ndani, naongea na watoto kabisa. Lakini watu wetu wanakula, watu wetu wanavaa vitu. Ni lazima sasa wazee tusimame tuseme hapana. Kuanzia kwa anayefanya hivyo nasema hapana. Ukibisha nenda kafe, maana na wabishi wapo wanaobisha tu, kijinga tu, kijinga tu, anabisha tu, anafikiri ni yuko kwenye mhadhara, mdahalo. Injili sio mdahalo, is truth encounter and power encounter. Tunamaliza agenda. Wangapi wananielewa? Baba mwangalizi, nakushukuru, niongee na watoto wako. Ninaamini mpaka kesho ili kanisa litajaa. Waliochoka kwa sababu wanaona tunawakutanisha halafu tunaishia kuimbaimba tu na kukata viuno. Sikiliza, ujinga huo tumeshauacha. Kwenye uamsho ujinga huo hauna nafasi. Maswali hayo matatu yanazaa maswali 10 yafuatayo. Naomba uyaandike, na baada ya maswali haya tutaingia kwenye operation. Moja, nini hatima ya kanisa? What is the destiny of the church? Kama mazingira yaliyopo ni haya, kama hakutakuweko maingilio ya kimungu kwa hali ya kanisa la sasa, kwa hali iliyopo sasa, nini hatima ya kanisa? Ninaposema hali, unaelewa. Hali ni mbaya, ni mbaya, hali ya kanisa ni mbaya. Na ninapoongea kanisa siongei TAG peke yake, naongea kanisa lote la Kristo. Ni mbaya. Maombi yamekufa, baba mwangalizi. Kiambia watu wanafunga, hawafungi, baba mwangalizi. Ibada zimekufa, baba mwangalizi. Zimebaki za Jumapili asubuhi. Vitu vingi tutaviongea vimekufa, vimekoma. Umoja wa kanisa, yani vingi. Kama hakutatokea maingilio ya kimungu, tutaishia wapi? Nakwambia hivi, nakwambia hivi, nimeongea kila mahali. Tumetangaza uamsho. Uamsho ndio the last remedy of the church, ndio dawa ya mwisho kwa kanisa. Yaani ni dawa ya mwisho, ni kama mgonjwa ameshindikana vyote sasa, mama mjamzito ameshindikana kabisa, amekaa leba sasa, pumzi inaanza kuisha, wanasemaje? Muingize operation. Yaani imeshindikana kila njia, tukasema lazima tumuingize huyu mgonjwa wapi? Operation. Uamsho ni operation. Sasa akitoka hapumui theater, una dawa tena?
Maana yake miaka 13 washirika nyinyi ikiisha bila uamsho, TAG imejifuta yenyewe duniani kuwa kanisa la kiroho. The last remedy. Lakini asante kwa Yesu, maana kwa kule kutambua kwamba tunahitaji uzima, tunamhitaji Bwana na nguvu zake, kwa kule kutambua tu, hiyo ni hatua ya kwanza kubwa, na Mungu lazima atatusikia. Tuseme amina, tuseme amen. Swali la pili, niweke vizuri baba yangu. Swali la pili, mkazo wa neno fundisho uko wapi? Mkazo wa fundisho uko wapi? Yesu aliagiza katika Mathayo 28:19, mkawafanye kuwa wanafunzi mkiwafundisha. Mkazo wa neno uko wapi? Zamani ilikuwa shule ya wanafunzi, wakati wote tunaita Sunday school, watu wanajaa kuliko ibada, wanawahi maalfajiri mapema, unawakuta watu wanatamani fundisho. Leo kanisa na watu 200, mwalimu wa wanafunzi anaanza na watu watano. Watano. Watu wetu wamekufa ganzi. Anaanza na watu watano. Hata ibada yenyewe watu wanachelewa, na mwingine anakuja ameegesha na briefcase zake, anasikiliza ibada haraka haraka, baada ya hapo tayari anachomoka akaendelea na shughuli zake. Nimekuwa nikisema Mungu atusaidie sana baba mwangalizi, siko kinyume na hili, lakini tulifanye kwa uangalifu. Ibada nyingi za Jumapili ni tatizo zisiposimamiwa vizuri, zinaleta upagani zisiposimamiwa vizuri. Maana ibada ya kwanza saa 12, saa 3 inaisha, na inapoisha ni chap chap, watu wanarudi kwenye shughuli zao, wanakwenda hawa sasa wataenda wapi? Ni chap chap kwenye shughuli zao. Kwa hiyo watu wengine wanapita tu kanisani, akitoka huko ameshatanguliza binti, kafungue duka, napitia kanisani niabudu, halafu nitakuja nikutoe na wewe uende. Imekuwa kama lindo, mmekwisha, mmefariki. Jumapili ni Sabato, ni siku ya watu kukaa. Nilitegemea hata kama wamemaliza ibada, watu hawa wamefunga shughuli zao siku hiyo, wanarudi nyumbani kwa siku zote sita. Mama anatoka asubuhi, anarudi usiku. Hiyo sasa wakae na watoto, wawafundishe watoto, waimbe na watoto. Hakuna, ni chupu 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 chupu, anamaliza ibada tuende tuwahi, halafu na wewe tukitoka ibada tena ni zamu wiki hii mimi, kesho wewe. Yani wanapeana zamu mpaka Jumapili, hawataki kufunga vibanda vyao. Mmekufa nyinyi, mmefariki. Tunazidiwa na wenzetu na wasifu sana. Wewe nenda saa 7, kama utakuta wanaendelea na shughuli, lazima wafunge waende kwenye ibada. Na nikaokoka sasa, wao au wewe? Wacha ujinga, huna Yesu hata tone. Hali mbaya, hali mbaya wachungaji, tuna kazi ya kujibu kwa Mungu. Yaani wewe ndio mchungaji na mimi ni mchungaji mwenzako. Kanisa limefikia hatua hiyo, na wewe upo tu unapiga makofi unasema Bwana ni mwema. Subiri mlangoni siku ya hukumu, takiona cha moto mchungaji, takiona cha moto. Na wazee wa kanisa jiandaeni kutandikwa na Yesu.
Sio vichekesho. Mungu ana hasira. Yaani wewe mchungaji na baraza lako, watu cha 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 wamesharudi mitaani, halafu bado unakula na sadaka zao. Utaponaje wewe? Mbona ni kifo tu, mama mchungaji? Sasa mnisikilize, tukitaka kufundisha uamsho lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo mimi nitakwambia ukweli bila kujali cheo chako. The first condition is to be authentic to ourselves. Ni lazima tuambiane ukweli. Kama hatuko tayari kuambiana ukweli, tufute agenda ya uamsho, kila mmoja akamkie nyumbani kwake. We must be true to ourselves. Kuna kuambiana uongo, kwani hiyo ni mchezo? Sasa mimi ndio mchungaji, halafu watu hawaombi, nitapitaje kwa Mungu sasa? Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi, wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Be authentic to yourself. Kwani ni uongo sasa? Sasa kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Niwaambia wenzenu pale mjumba sita. Niwaambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari, ondoka tu. Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe, umepigwa na shetani ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka. Usinisumbue mjinga mkubwa. Unisumbua vipi? Tusumbuane kwani huko kwani huko eh? Si alikuja mwenyewe? Kwani nilikuita? Hata leo ndio nataka mimi nikupigie magoti nikusihi uje usali, sijui imbe kwaya, nilikuleta mimi. Vimekushinda, toka haraka, usisumbue na wengine. Toka. Unakaa kufanya nini huku ndani? Lazima hao washirika tuwaambie ukweli. Kama wanasambaa, acha wasambae. Acha wasambae. Ambie ukweli, anayesambaa asambae. Kwani nilikuita? Toka hapa. Sijawahi kukuita. Mimi nimepiga kelele, kuna hukumu, kuna moto wa milele. Ukaisikia sauti ukasema he, na mimi nikimbie. Hala baada ya kuja tena unataka nianze unisumbue. Usinisumbue, mimi ni mpiga kelele. Ni mbwa mlinzi. Yesu akawaambia Israeli wachungaji, uwe kama mbwa mlinzi, piga kelele kwa ajili ya tatizo. Sasa anayekimbia tatizo atakuwa salama, anayebaki pale akiliwa mlinzi sio kosa lake, mbwa sio kosa lake. Amemaliza kupiga kelele. Fundisho, fundisho liko wapi? Fundisho. Na ninaposema fundisho ni kuanzia madhabahuni, fundisho. Tunakuja kwenye idara, fundisho. Leo ukiingia CA unakuta ni vichekesho chekesho tu, hakuna fundisho. Watu ni vichekesho chekesho tu, ni kwaya kwaya. CA sio ya kwaya, hakuna fundisho. Wamama, fundisho tunahitaji. Kama ni siku ya fundisho, nguvu za Mungu zishuke kwenye hiyo idara mpaka watu washindwe kunyanyuka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Kwa watoto, fundisho. Fundisho liko wapi? Na Mungu atupe neema wachungaji. Fundisho lazima, fundisho. Nimesikiliza mahubiri mengi, nashangaa kabisa, nasema wanamsikiliza na huyu. Mara mtu anasimama hana kichwa cha somo, hana utangulizi, hana migawanyo ya somo, hana chochote. Watu wanajaribu kuandika haviandikiki, inabidi waanze kuangalia tu. Sasa mambo gani haya? They are just garbages. Hallelujah.
Wanaangamia kwa kukosa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Fundisho. Na kanisa hili ni kanisa la neno. TAG ni kanisa la neno, sio kanisa la maono, sio kanisa la ndoto, sio kanisa la maruerue, ni kanisa la neno. Kilichoisimamisha Assemblies imeanza juzi 1914 ndipo ikasajiliwa. Leo hii na miaka kama 100 tu na kidogo, lakini sasa ni kubwa la tatu duniani kwa ukubwa, kwa sababu ya fundisho. Wachungaji wake lazima kwanza waende chuoni wapikwe. Madhehebu mengine ya Kipentekoste unashangaa ni mshirika tu anabandikwa mikono tayari askofu. Hapana, hata kulima mahindi lazima watu waende Sokoine University. Yaani hata kufuga kuku lazima mtu awe na shule. Mpaka sungura shule. Sasa wewe kuhudumia watu ende mbinguni bila shule, yani unauza ndizi leo, kesho kanyaga mafuta, mjinga mkubwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kuna ujinga wa namna hiyo. Preaching is academics. Kuhubiri ni taaluma. Usije ukafikiri kuhubiri ni roho tu. It's both academics and anointing, academics and anointing. Vyote miguu miwili, upako shule, upako shule, upako shule, upako shule, upako shule. Upako bila shule fanatic, utaabudu hata mashetani mpaka utakanyaga na mafuta na ujinga. Na shule tena bila upako nini? Legalistic, unakuwa farisayo kavu. Mental knowledge, Mungu hayupo, mnakufa wote. Upako, shule. Wasomi si mupo hapa? Usije ukafikiri kuhubiri ni rahisi tu. Utahubiri maujinga halafu utakufa mwenyewe. It's academics, na shule ngumu kuliko zote ni theology. Inaanza theology, inafuata sheria, inafuata madaktari. Vidigrii vingine ndio vinakuja huko chini. Ulikuwa huelewi. Tatu, swali la tatu, miujiza ya zamani iko wapi? Ili ni swali la tatu, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 12 hadi 13 na Marko 16:17. Miujiza, hili ni swali kubwa. Watu wanajiuliza, mbona viwete hawatembei leo? Mbona viziwi hawasikii leo? Mbona mabubu hawasemi leo? Si kweli? Si kweli? Na hilo lazima lirudi. Na nilikuwa naongea kidogo na mwangalizi, listen to me. Kanisa lazima litoe majibu kwa matatizo ya watu wake. Kanisa likishindwa kutoa majibu halifai, na watu wataondoka tu. The church must give answers to her people. Haiwezekani mtu awe na mapepo anasali na mapepo yake kanisani, anakuja na mapepo yake kanisani. Leo hii I'm so, yani nasikitika. Leo hii kuna washirika wanachanjwa chale, ni washirika, yapo hayapo, mengi wanachanjwa, wanaokabwa hawana hesabu. Usiku anakabwa ndoto mbaya, mara anateremka kwenye shimo, mara ananing'inia. Nakwambia, yani washirika. Sasa akikutana lijamaa linajiita linabii kwamba ukija matatizo yataisha, unafikiri hataenda? Anaingia kwenye kanisa lake, haya Bwana asifiwe jamani, amina, tumemwona Bwana, makofi, ruka ruka, haya tucheze, tumchezee Yesu. Huna akili. Hebu kamchezee baba yako kama atakuwa radhi. Hebu nenda kwa baba yako aanze na kuchezea baba, na kuchezea baba, atakuwa radhi na wewe? Mwe na akili mnapoongea mambo. Unamchezea Yesu, Yesu ni wa kumchezea. Kamchezee baba yako kama atakuwa radhi na wewe. Hata na wewe mama tu, hebu nenda kwa mume wako jioni mwambie na kuchezea mume wangu, na kuchezea. Kama hiyo kesi haitafika kwa askofu, kama wewe ni mama mchungaji. Watu wanaongea vitu utafikiri.
Hivi mzee Urasa, unanielewa hakika? Ya ajabu kabisa. Watu hawataki michezo, wanataka Mungu halisi. Tunataka Mungu halisi. Tumecheza mno toka tukiwa wadogo, tukakimbiza na matairi na magurudumu mpaka tuwe wazima tucheze. Sasa tunataka hali halisi. Hata Musa alicheza cheza nyumbani mwa Farao, lakini alipokuwa mtu mzima hakuendelea kucheza. Akasema sasa nimekuwa mtu mzima, lazima niende nikajitambulishe na watu wangu. Sikiliza, ni wakati wa kanisa na watu wanahitaji ukweli. Kanisa, mnasikia vijana, lazima litoe majibu kwa watu wake. Watu wanateswa na biashara mbaya, kanisa lazima litoe majibu. Tumepewa kutamka vitu vikatokea. Kama naweza kutamka kiwete akatembea, naweza kutamka baraka kwa biashara yako na Bwana akakubariki. Hata jioni ya leo wako watu watabarikiwa, wako watu watainuliwa, wako watu ambao Bwana atawakumbuka baada ya dakika chache. Kanisa, hongereni nyinyi watoto mnaingia sasa. Unasikia Elia? Kanisa lazima litoe majibu kwa watu wake. The church must give answers. Na kila mchungaji, be a Moses of your congregation. Lazima uwe Musa wa kusanyiko lako. Wakishindwa lazima wakate rufaa kwa Baba, na wakifika kwa Baba lazima watoke na majibu. Iwe isiwe, nimewekwa na Bwana ili kutoa majibu kwa ajili ya watu wangu pale majumba sita, na wote wakija lazima watoke na majibu. Lazima watoke na majibu. Lazima. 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 Hakuna pepo itakayogoma, haipo. Lazima zitoke. Lazima zing'olewe. Nimepewa. Amina. Miujiza iko wapi? Na watu hawaendi kwenye hayo makundi kutafuta neno, wanakwenda kutafuta nini? Miujiza. Na hatuwezi kuambia hapana, msifuate miujiza. Hapana, miujiza ya lazima. Wanaitaka miujiza. Yaani ya lazima. Wasifuate imani potofu, lakini miujiza ya lazima. Hata ukisoma maisha ya Yesu, hebu niambie mahali ambapo alipofundisha sana wengi wakaamini. Hebu niambie, si umesoma Injili? Zinasemaje? Walipoiona miujiza ile wakaamini, sio alipofundisha sana. Na ndio maana Biblia inasema Bwana akaenda pamoja nao akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo neno bila kuthibitishwa kwa miujiza ni hadithi ya Abunuwasi. Lazima baada ya kusema neno lile, lazima Bwana alithibitishe. Haleluya, alithibitishe, na leo hii sasa hivi Mungu atalithibitisha. La nne, aish, haleluya, haleluya. La nne ni nini? Karama za Roho ziko wapi? Nataka nimalize hapa haraka haraka. Karama za Roho ziko wapi? Wakorintho wa kwanza 12:8 hadi 11 na Warumi 12:3 hadi ngapi? Hadi 8. Kumbuka hapa niko kwenye introduction ya somo. Haleluya. Karama ziko wapi? Karama wengine wanazisikia tu. Neno la hekima liko wapi? Neno la maarifa linafanyaje kazi? Halijulikani. Tafsiri za lugha ziko wapi? Aina za lugha ziko wapi? Leo zilishasahaulika. Unajua hata kufundishwa hapa, yani hata kufundishwa. Sasa nikiuliza hapa washirika wangapi wamewahi kuhudhuria karama, semina ya karama za Roho Mtakatifu kanisani? Angalia mikono kule, waangalizi. Wangapi? 1, 2, 3, watatu.
Semina ya karama za Roho. Ukikuta kanisa sasa lilishasahau hata kufundisha karama, uelewe lilishafariki siku nyingi, liko mochwari. Kwa sababu kule wanatumia mafuta, kule wanatumia chumvi, kule wanatumia vitambaa. Kanisa tumeachiwa nini? Karama. Yesu alisema, Biblia inasema alipopaa aliteka mateka, kisha akawapa wanadamu vipawa, karama. Sisi hatuoperate kwa keki, hatuoperate kwa mafuta, hatuoperate kwa vitambaa, tunaoperate kwa karama za Roho, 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 kwa karama za Roho. Kule Sumbawanga siku ya kwanza nikagusia hili, halafu nikasema nataka kuwaombea wanaotaka karama. Nikawaombea. Kijana mmoja kumbe alikuwa yeye anataka karama ya miujiza. Tumemaliza operation, ilikuwa kubwa, ilimalizika kwenye saa 3. Saa 3 ile akaondoka. Kumbe jirani yake alikuwa ameparalyze. Amekwenda pale akiamini nimepokea karama ya nini? Ya miujiza. Amefika pale akaomba, kumwekea mikono, akatembea. Kesho yake akamleta kanisani kwenye kongamano. Akasema tayari karama imeanza kuoperate. Nikasema safi wewe, nitakusimulia kote. Maana karama sio mali ya mtu, Mungu anampa yeyote kulingana na hitaji. Karama sio mali ya mtu. Kwa hiyo hata wewe leo unaweza ukapokea karama. Hakuna sababu ya kwenda Nigeria kwa TB Joshua ili wewe ukatafute uzima. Kama ni semina, kongamano la kimataifa, sina tatizo, lakini kwenda kuombewa hiyo ni kufilisika. Huwezi kwenda mpaka South Africa eti ukaombewe. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina la Yesu pepo watatoka, mpaka wafu wanafufuliwa. Hazifuatani na maaskofu, hazifuatani na wachungaji kwa kuwa ni wachungaji, zinafuatana nasi kwa kuwa ni waamini. Semeni amina. Tegeta. Leo wanahangaika washirika wetu, yani ni kituo kwa kituo, vinaitwa vituo vya maombezi hivi na vita vioski. Kwenye Biblia hakuna vituo. Yesu alikuja kuanzisha kanisa, sio vituo. Hiyo ni ujinga mkubwa kabisa. Tena baada ya kwenda kanisani unaenda kwenye kituo. Lazima huna akili, utaenda kwenye kituo. Tunaenda kanisani, sio kituoni. Yesu hajaja kuanzisha vituo, amekuja kuanzisha kanisa. Haleluya. Na ndilo akalipa mamlaka kanisa, hajatoa mamlaka kwenye kituo. Lakini watu wetu unashangaa yuko kituo hiki, wengine mwingine alikuja pale kwangu anasema nimezungukia vituo 60. Yaani amezungukia vituo 60 hapa kanisani. Na hata ninapoongea hapa simba waliodhiliwa na kula manyasi wapo. Usipate shida, maana ni kongamano. Leo tunakwenda kurekebisha. Kama ulipokea pokea mafuta, nitaomba uje hapa, maana yale mafuta yale hasa yale ambayo ukimwagia unadondoka ni ya hatari sana yale. Nina mitume pale aliokoka, nimepeleka chuoni, walieleza hayo mafuta, lakini pia mimi nimetoka kwenye uchawi na yafahamu hayo mafuta, maana yanatumika hata kwa wachawi na yafahamu. Wewe chukua mafuta yoyote sasa, mwagie mtu kama atadondoka. Kwa nini yale ukimwagiwa anadondoka? Sio mafuta ya kawaida yale. Umenisikia? Hebu chukua na wewe maji tu mwagie mtu adondoke. Hayo mtu anapuliza anadondoka mtu ni maji gani? Chukua na wewe yale pale, mwagia watu kama watadondoka. Bado mtu ajiulizi. Sikiliza nikuambie. Haleluya. Karama sio mali ya mtu, hata wewe unaweza kupokea jioni ya leo. Semeni amina. Kanisa limepoteza karama, limepoteza karama, limepoteza karama, yani limepoteza karama. Hii ni janga. Watumishi wa Mungu, turudishe karama. Na ili kuzirudisha karama, fundisha watu, watie moyo kufanya. Yani akiamini yeyote, haijalishi ni msomi au si msomi, sikiliza, akiamini Mungu anaanza kumtumia.
Nataka baada ya kongamano hili waweko watu ambao wataanza kuinua viwete huko makanisani mwenu. Nataka makanisa yarudi hali yake. Makanisa yetu yalikuwa ni hospitali za rufaa. Wakishindwa huko wanasema mpelekeni kwenye kanisa lile. Akija tena sio mchungaji, anakuta vijana wengine wanakwaya tu wanaimba, halafu anaingia mgonjwa amebebwa, wanasimama kuimba, wanamzunguka kwa jina la Yesu, ananyanyuka. Umenisikia? Mmoja anawasindikiza. Ndio kanisa hili, ndio kanisa hili lilikotoka. Sasa tunataka turudi hapo. Leo hii wanaogopa kutoa pepo washirika hawa, vioga, waoga kabisa. Lakini bahati mbaya hata pepo zenyewe makanisani, kwani zimo nyingi leo? Hazimo. Yaani ibada zingine tunamaliza kama mtu alikuwa anahutubia habari za kupanda mahindi. Yaani amaliza kavukavu, haya jamani, tumeshamaliza ibada, haya mwende salama. Sasa watu wanashangaa, hivi ndio imeisha? Wanabeba Biblia zao tena wanarudi, tunafikiri alikuwa kwenye washa ya kupalilia mahindi. Sasa tunataka hizo washa ziondoke, watu waje nyumbani mwa Mungu, na wanapotoka kila mmoja aondoka akisema, leo Bwana amesema na mimi, leo nimekutana na Bwana, leo nimemuona Bwana. Ndiyo ibada ya kiassembly. Kila mmoja anapokwenda wanasimuliana, tumemuona Bwana leo. Leo ujumbe huo ulikuwa kwa ajili yangu. Unajua nilikuja kichwa kinauma, yaani tulipoanza kuimba tu kichwa kimepona chenyewe. Hayo ndiyo mambo ya ibada za kiassemblies. Sio mtu anamaliza ibada imemalizia kama wapanda mahindi, anaelekea kwenye kituo. Ametoka TAG anaelekea wapi? Kwenye kituo cha maombezi. Kwa hiyo huko alikuja kutunza usharika tu ili akifa apate pa kuzikiwa, lakini mambo yake anapeleka wapi? Vituoni. Hapana. Karama tano, ujazo wa Roho Mtakatifu kama zamani uko wapi? Haleluya, amina. Andika hilo, naomba nikutajie kwa haraka halafu ni summarize. Matendo 2:1-4, Matendo 8:14 hadi 21, Matendo 9:17 na mengine tutayaongea. La sita, mikutano ya Injili yenye nguvu za Mungu iko wapi? Mikutano ya Injili iko wapi? Na ikumbuka mikutano nilifanya na wazee wetu hao niliowataja. Hiyo mikutano imepotea zaidi ya miaka 20 hapo katikati. Ile mikutano yenyewe ya Injili ambayo ulikuwa ukifanyika mkutano mpaka maduka yanafanya nini? Watu wanafunga biashara zao wenyewe. Mikutano tunayosema mikutano sio mikutano, ni ushuhuda wa hadhara. Haina sifa za mikutano, ni kaushuhuda tu ka hadhara. Unawakuta hata watu 1000 hawafiki, wako 150. Huo ni mkutano wa hadhara. Sasa hadhara iko wapi pale? Tena Dar es Salaam hii? Hapana, lazima mikutano irudi. Mikutano ile watu walisafiri toka, kama mhubiri yuko Dar es Salaam, wanasafiri toka Iringa, wanasafiri toka mahali gani, wanaleta wenye mateso na wanafunguliwa. Nataka hiyo mikutano irudi, na tumeanza kuirudisha. Nimemwomba Bwana nimalizie uzee jukwani. Tulipokuwa Vwawa watu wametoka mpaka Tunduma, mwaka jana walitoka mpaka Ileje. Tulipokuwa Sumbawanga watu wametoka mpaka Nkasi kule na Manyere, wakija kwenye kongamano. Wamekuja na wagonjwa, wamerudi bila wagonjwa, wakitembea. Hiyo ndio mikutano. Na hata hapa namwamini Bwana, baada ya dakika chache kuna vitu vinakwenda kutendeka. Mikutano sasa, hiki kizazi baba mwangalizi hakijaona mikutano, kinaona shuhuda za hadhara. Na zamani sasa hatukuwa hata na haya mnayoyaona, ilikuwa ni mdomo kwa mdomo.
Baadaye vikaja wakaletwa missionary kaspika kamoja, vile vya kubeba begani kama kibuyu hiki, kama megafoni kamoja, lakini viwete walitembea hawana idadi, viziwi walisikia hawana idadi, wafu wamefufuliwa hawana idadi. Nasema hivi, uamsho sio maneno, uamsho sio kuchangamka, uamsho ni nguvu ya Mungu kuanza kutembea katikati ya watu, ni nguvu ya Mungu. 7, ibada zenye nguvu za Mungu ziko wapi? Haleluya. Waebrania 10:25. Ibada zenye nguvu za Mungu ziko wapi? Ibada. Wangapi wamewahi kuona ibada zenye nguvu za Mungu? Umewahi kuziona zikoje? Nikwambie kielelezo cha ibada zenye nguvu. Ibada yenye nguvu, mtu akija mwenye dhambi, yani ametenda dhambi mshirika, sio wapaga, sio mtu anayekuja kuanza. Mshirika ameanguka, anataka kuja ibadani, akifika mlangoni anadondoka. Hizo ndio ibada za kanisa hili. Hatukuwa na kazi ya kuanza vikao mpaka leteni ushahidi kama mliniona. Ujinga mkubwa. Nikuletee ushahidi kwani hapa mahakamani? Sileti ushahidi. Nitakuleteaje ushahidi? Kwani mwenye kanisa amekufa mpaka nikaleta na ushahidi, sijui nikatafuta na makaratasi ulikotolea mimba, niende huko mimi nikajieleze kwa madaktari nisaidieni. Ujinga mkubwa. Sasa nahubiri Yesu aliye hai, nahubiri marehemu. Ha, we, hebu kajaribisha utaona. Mbona wamesha nijaribu wengi. Mwingine si mnamkumbuka yule alikuja analia machozi nikiwa Iringa, nguvu za Mungu zikashuka. Bwana mmoja alikuwa nazini na binti. Nguvu ziliposhuka nataka kufa, yule binti kabidi asimame hadharani aseme nazini na fulani, akatangaza. Jamaa yule akatoka mbio anakimbia, nikafunga ibada, wazee wa kanisa tunamkimbiza nyuma. Yes. Anaingia tu nyumbani kwake na sisi tukaingia na mafaili tunayo, kikao na kumtenga, halafu tukaondoka kurudi baadaye. On the spot. On the spot. Pale pale. Alikuja mwaka juzi, ulikuwa umerudi, umefika? No. Kennedy ulikuwepo. Amekuja, kumbe yule bwana aliapa mpaka aniue. Akasema lazima nije nimuue mchungaji. Katoka Iringa akaja kuweka kambi yake wapi? Mlandizi. Bwana akamtandika, alikuja mkono umeungua, kilichounguza hakijui, anakufa. Ikabidi anitafute mpaka majumba 6. Akasema natubu mimi, nilikuwa nimeapa mpaka nikuue, natubu. Nikamwambia hii toba haitoshi, njoo Jumapili utubu mbele ya kanisa. Akaja nikamsimamisha mbele ya watu, jieleze, vinginevyo huponi unakufa. Zamu yangu sasa kukutandika. Akatubu, nikamwombea, yuko hai mpaka leo, wangeshazika. Kamwambia usicheze, unaangalia wafanya biashara ndani ya kanisa na wahubiri, usituchanganye wote. Oho, lazima uelewe, utofautishe. Semeni amina, semeni amina. Nguvu za Mungu, baba zangu wachungaji, zikiwepo kesi zitapungua. Baba mwangalizi, nguvu za Mungu zikiwepo kesi zitapungua. Yesu atamaliza mwenyewe. Kwanza watu watamuogopa Mungu, kwanza watu hawatajiingiza kanisani kienyeji, maana akiingia kanisani anaumia, lazima akae sawa sawa. Nilipokuwa tunafanya research ya kitabu kile cha historia ya kanisa, tulienda kule Igare, kako kabibi kazee kalikokuwa mume wake alikuwa dobi wa wale wazungu. Umenisikia? Tukaambia bibi tuelekeze. Kaambia wanangu, hapa ndio ilikuwa kanisa ya kwanza. Ilikuwa hapa ile la sasa lile lilo liacha lipo. Sasa njia zilikuwa mbili, moja ilikuwa hii, nyingine hii huku. Hii ya kwanza tulikuwa tunapita wote, lakini tukagundua ukipodia, yani yule mzungu akishapita, Ukija kupita wewe kama ulitukana usiku au ulikasirika, unadondoka njiani. Yaani jamaa lilikuwa na upako kiasi ambacho likipita kwenye njia mpaka kwenye mlango, na watu walichagua washirika, lina milango miwili, huwa aliyoingilia yeye hawaingii. Maana ukiingia kama usiku mligombana, mnanata mlangoni. Nenda Igale ukayaone. Sasa nguvu ile ndio ilisambaa ikamkamata Tanzania. Ndugu zangu, hiyo ndiyo kanisa. Ninapokuambia tumetoka wapi, hayo ninayoyaongea na kuonyesha tuliko toka, tuliko toka, tuliko toka. Haiwezekani. Nina shuhuda nyingi. Na mwingine alifanya kunijaribu makusudi. Akasema, unasema Mungu atanikamata? Haya, ngoja nikuonyeshe. Akaanza kuzini nikiwa Iringa, anazini makusudi. Alafu akakusanya kundi kanisani. Nikimaliza ibada anasema roho wake hajanitoa. Imepita hiyo. Alifanya ile jaba. Nikamwita kikao cha kwanza akagoma, cha pili akagoma, cha tatu akagoma, cha nne akagoma. Anasema mchungaji, yani analia mwanaume na mke wake. Nikasema sasa imefika mwisho. Nikaingia ndani nikamwambia Yesu, kanisa si lako? Ndio. Toa huyu jamaa. Toa huyu jamaa mchafu huyu, nitolee huyu. Nitolee huyu Yesu. Yesu akaniambia mpe tangazo. Nikamwita nikamwambia Bwana, leo ni saa 10, sawa. Ikifika kesho saa 10 Yesu hajakutoa, narudisha cheti kwa askofu. Wewe ndio utakuwa mchungaji. Hakuelewa kwamba nimetoka kupatana na Bwana wangu. Kwani alifika saa 10, kesho yake saa 8 akaconfuse, badala ya kwenda kufanyia zinaa kule mjini akafanyia nyumba ya pili. Anamuelekeza huyo kahaba aje nyumba ya pili kutoka nyumbani kwake. Na yule mama kahaba anapokuja akafikia nyumbani kwake akauliza, namtafuta fulani, nani wako? Akasema hawala yangu. Akamwambia yuko pale. Akaingia huko mama akaingia akakuta red handed, akachukua sepeo. Akataka kukata wote, akakumbuka ameokoka, akalitupa pembeni, akakamata kanga ushahidi, anakimbia kuja kwa mchungaji. Watu wakamkusanyikia, nikamuita nikamwambia, rafiki, mbona leo haikupita? Yaani wewe fanya mzaha, zinapigwa mchada, itajulikana nani wa Mungu na nani si wa Mungu. Semeni amina. La 9 namaliza, alafu nikawaombea la 9. La 8, kwaya zenye nguvu ziko wapi? Amina. Watu wamesema amina. Kwaya zenye nguvu na waimbaji binafsi wenye nguvu wako wapi? Ziko wapi kwaya ambayo ikiimba pepo zinatoka? Kwaya nyingi leo ni entertainment. Ikimaliza watu wanapiga vigelegele wanacheka, na waimbaji wanafanya hivi eti wameweza. Ni ujinga mtupu. Tunataka kwaya zinazoimba. Wanapoimba watu wanaanza kujazwa kule, wanaendelea kuimba, wanafika mahali wanaushusha utukufu wa Mungu, wanazishusha nguvu za Mungu, wanashusha uwepo wa Bwana kiasi ambacho watu wanashindwa kustahamili. Na hata hizo tunazosema zinatamba, zinatamba kwa nini? Kwa sanaa nzuri, sio kwa uwepo wa Mungu. Uamsho huu unakuja kurudisha hizo kwaya, kurudisha wanakwaya. Simupo? Kabla sijamaliza kongamano hii nitawaombea upako, nitawaombea upako. Na walimu wa kwaya mupo? Nitawaombea Mungu awape melody zenu. Sio mnaazima melody za rock, za sebene, za nani, huko ni kufilisika. Walimu lazima lighthouse iwe lighthouse, kule iwe yenyewe. Ndio maana ya kwaya, kila mwalimu ana melody yake. Ndio maana ukisikiliza mapigano ni mapigano, ukisikiliza makongolo kwaya ni makongolo kwaya, ukisikiliza sijui peacemaker wakati ule ni peacemaker, ukisikiliza revive utajua hii ni nini, revival. Melody, muziki. Hakuna muziki wa shetani wala wa Mungu, is neutral, lakini melody, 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 melody. Hey! Fanyeni hivi, tunamalizia 9, 10, halafu twende tumuone Yesu kwa dakika 10 zilizosalia. 9, 10, 9, 10, umoja wa kanisa uko wapi? Na la 10, hii mitindo iliyojaa makanisani imetoka wapi? Iliyojaa imetoka wapi? Jamani amina, jamani amina. Haya ndiyo maswali matatu yanazaa maswali 10. Semeni amina. Umoja wa kanisa uko wapi? Hapa ndipo nataka nimalizie. Funika Biblia yako, funika daftari lako. Nataka sasa tukamuone mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na opereta wangu, asante, niweke vizuri, maana sasa hivi Yesu anakwenda kuchukua nafasi. Semeni wote amina. Umoja wa kanisa uko wapi? Leo hii ndani ya makanisa kuna ukabila. Leo hii ndani ya makanisa kuna matabaka. Leo hii ndani ya makanisa kuna waliosoma na wasiosoma. Nisikilizeni niwaambie, kanisa la Yesu halina aliyesoma na asiyesoma, halina Mchaga wala Mnyakyusa, halina Mngoni wala Msukuma. Kanisa la Yesu wote ni watoto wa Bwana, wote ni watoto wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu. Semeni amina watu wa Tegeta. Semeni amina, semeni amina. Sikiliza nikuambie, tunayo kazi moja ya kumrudishia Yesu heshima yake. Heshima ya Yesu imevunjwa, heshima ya Yesu imetolewa, heshima ya Yesu inaondoka. Sasa tuna kazi moja ya kurudisha sanduku la agano katika kambi ya Waebrania. Lazima lirudi, tulitoe katika mikono ya Wafilisti, tulirudishe. Nisikilizeni watu wa Tegeta, tunayo kazi moja ya kumrudishia Yesu heshima. Yesu amechanganywa na maji, Yesu amechanganywa na mafuta, Yesu amechanganywa na keki. Lazima hivyo vyote vikusanywe, vitupwe nje. Yesu ametupa jina moja lipitalo kila jina, ni jina la Yesu. Sijaona ugonjwa wowote ukigoma kwa jina la Yesu. Sijaona shida yoyote ikikataa kwa jina la Yesu. Sijaona majini yoyote yakiligomea jina la Yesu. Nataka niwaambie watu wa Tegeta, Yesu peke yake yu hai milele, ameshinda kifo na amekatika. Kongamano hili linamleta kwenu Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Haya, pokeeni neema kwa jina la Yesu. Haya wanawake, pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu. Wanaume, pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu. Wanakwaya, pokeeni nguvu mpya. Vijana, pokeeni nguvu mpya. Kila mmoja pokeeni nguvu mpya. Inua mkono wako na muone Yesu jioni ya leo anataka kurudisha heshima yake, heshima yake, heshima yake. Nimemwambia Bwana, kabla sijaenda kwa Baba, lazima nirudishe heshima ya Bwana wangu, yule Mungu niliyemwona akihubiriwa na baba zangu. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Yuko wapi Mungu aliyefufua wafu? Yuko wapi Mungu aliyekamata adui za watu wa Mungu? Yuko wapi Mungu aliyebariki watu wake? Yuko wapi Mungu aliyelinda watu wake wakaishi bila hirizi, wakaishi bila mateso? Yuko wapi? Na waletea Mungu huyo. Watu wa Tegeta, watu wa Tegeta, inua mkono. Naliona wingu, naliona wingu, naliona wingu, naliona wingu, naliona Njoo hapa. Roho wa Bwana anataka kukufungua. Kama unateswa na mashetani, unateswa na ndoto mbaya, unateswa na vitu vya ajabu, kimbia njoo. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimechoka na mateso, nimechoka na kukabwa na majini, nimechoka kuchezewa na wachawi. Yesu, nimechoka, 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 nimechoka kusinzia wakati wa maombi, nimechoka na dhambi katika miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa hiari yangu mwenyewe, katika kongamano hili ninakuja kwako Yesu.
Yesu, nimechoka, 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 nimechoka kusinzia wakati wa maombi, nimechoka na dhambi katika miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa hiari yangu mwenyewe, katika kongamano hili ninakuja kwako Yesu,
Sema, nakuja kwako Yesu, natubu dhambi zangu leo, naomba Yesu unisamehe kuanzia sasa, narudi.
ninakuja kwako Yesu, natubu dhambi zangu leo, naomba Yesu unisamehe kuanzia sasa, narudi, narudi.
Sema, narudi. Yesu, niguse, niguse, niguse.
Yesu, niguse, niguse, niguse.
Nyosha mikono, sema Yesu njoo. Sema Yesu njoo. Wote sema njoo.
Oh, Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Tayari nguvu ni nyingi sana. Naomba nisaidieni kuwekea mikono, nisaidie kuwekea mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Niko posha katara baba baba. Kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu,
Nasimama kinyume na pepo ya majini,
kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, haya, moka, haya, moka katika jina la Yesu.
Ondoka, toka mahali hapo, toka mahali hapo, achia, nenda, toka mahali hapo, kwa jina la Yesu, funguka
Haya, pepo katika jina la Yesu. Wahudumu, wahudumu, twende, nguvu nyingi in the name of Jesus.
kwa jina.
Roho yupo, nguvu ni nyingi, nguvu ni nyingi kwa jina la Yesu.
Haya, nenda, toka, toka, toka mahali hapo, toka mahali hapo, kwa jina la Yesu.
Haya, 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 toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya, funguka, toka mahali hapo, toka mahali hapo, kwa jina la Yesu.
Haya, kwa jina la Yesu, anza kufunguka, anza kufunguka, anza kufunguka katika jina la Yesu.
Koposhata na baba, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana.
Endelea katika jina la Yesu.
Haya, pepo mchafu ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu in the name of Jesus. Haya, haya, mwachie, mwachie hilo pepo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Haya, kwenda chini.
Nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, go, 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 go. Haya, go, go, go. Haya, go, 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 go.
Toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I break you katika jina la Yesu.
Funguka ewe pepo, jina kwa jina la Yesu,
Oh, pokea nguvu katika jina la Yesu.
mwachie kwa jina la Yesu.
Hayo, pokea nguvu.
Toka toka mahali hapo, toka mahali hapo, toka mahali hapo, kwa jina la Yesu.
Neema ipo inatembea katika jina la Yesu. Haya, haya, roho mbaya, roho mbaya, anza kutoka, anza kwenda, anza kwenda, roho mbaya, nenda.
Haya, nenda, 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 nenda.
Rakabababa shakarabariba. Wakati nguvu zikiendelea, naomba wale wagonjwa wenye magonjwa yaliyoshindikana waje hapa mbele yangu.
Haya, ondoka, ondoka sasa
Kama wewe ni mgonjwa, una magonjwa yaliyoshindikana, nataka wahudumu baada ya hapa jipange, jipange kwa ajili ya kesho.
kwa jina la Yesu.
Ni very serious, nataka nikwambie mwanangu, ni very serious baba yangu. Haya, inua mikono wako juu, mmoja shika mahali unapoumwa katika rabarera baba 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 yokarabareta baba baba yakarabareta baba baba baba. Bwana nakupigia magoti, Bwana nakupigia magoti, rudisha heshima yako Yesu, rudisha heshima yako, rudisha heshima yako Baba, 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 Baba. Anza kutembea tayari, nguvu hudumu mnakuwa karibu nami katika jina la Yesu. Rekarerabo. Haya mama, katika jina la Yesu. Haya uvimbe mlete hapa sasa mhudumu katika jina la Yesu. Fungua moyo wako mwanangu, nguvu ipo, nguvu ipo. Haya mama, wahudumu msaidie huyo mama, msaidie aende pole pole, mwache aende chini pole pole, mwache aende chini pole pole, mtamuumiza kumzuia. Mwachie, mwachie, mkoje nyinyi, mwachie. Mkimshikilia hivi mtamuumiza shingo.
Katika jina la Yesu. Huwa tunaacha, unamsaidia aende taratibu, mtoe huyu katika jina la Yesu. Mbona semina ya jinsi ya kuhudumia watu inatakiwa kubwa? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kemea hiyo, kemea katika jina la Yesu. Ni operation. Kimbia, naongea na mtu mmoja aliyefikia hatua anataka kujiua. Kimbia, njoo hapa, naongea na mtu mmoja. Kimbia, naongea na mtu mmoja. Ni wewe kijana, ni wewe umetamani kufa, ulitamani, ulijaribu ili ulitamani ufe kwa ajili ya mateso yalizidi. Ni mara ya ngapi kuja hapa? Mara ya kwanza. Unatoka wapi? Kigoma. Funika macho yako, roho ya mauti iondoke. Hiyo ndiyo neno la maarifa, ni neno la maarifa linamuona mtu. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Haya, roho mbaya ya kifo, roho mbaya ya kifo, roho mbaya ya kifo, haya nao go. Mwachie, mwachie tu, ni pepo, ni pepo. Toa pepo sasa. Mbona mnashangaa? Toa pepo hili, ndilo lililotaka kajiue, ndilo lililotaka kajiue. Unasema ulikuwa na uvimbe wapi?
Ndiyo, kwenye ziwa
Ulikutesa kwa muda gani?
miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo,
Ulikuwa kila ukishika unauona kabisa, ulikuwa unaonekana.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi unaposhika
Hamna, hadi nilimuonyesha na rafiki yangu, lakini sasa hivi hamna.
ulimuonyesha na rafiki yako huo uvimbe, lakini sasa hivi umeondoka.
Ndiyo, ndiyo.
Piga makofi kwa mfalme Yesu. Uvimbe ambao ulimtesa miaka 4. Mama, wewe umekuwa na shida gani?
Nilikuwa siwezi kuunyosha hivi muda wa miaka 7 na kunywa dawa kila siku.
Ulikuwa huwezi muda wa miaka 7, ulikuwa unakaaje tu?
Na kunywa, ulikuwa unakaa hivi, kuna wakati nikinywa dawa unapata nafuu, naenda hivi kidogo, alafu narudi tena.
Lakini ulikuwa hivi. Haya, geukia huku. Uamsho ni practical. Kwa hiyo ulikuwa unaishia wapi?
Ulikuwa unaishia siku nyingine hivi tu, siku nyingine unafika mpaka hapa, baadaye unarudi tena.
Unarudi tena kwa miaka mingapi?
Miaka 7.
Kwa miaka 7. Lakini leo nini Mungu amekutendea?
Leo nimeona kitu cha tofauti. Mkono wangu unaenda hivi
Hebu nyosha sasa. Nyosha kabisa juu. Halafu fanya na vidole hivi. Shusha. Shusha kabisa. Nyosha tena. Ulikuwa unaweza kufanya hivyo? Ulikuwa huwezi kwa miaka 7.
kwa muda.
Nani amekuponya mama?
Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu. Unampenda?
Nampenda.
Usimwache. Kwani ilikuwaje mpaka mkono ukawa hivyo?
Amina. Ilitokea tu mifupa kwa ndani ikaanza kuuma, baadaye ikawa nimeumwa mkono pamoja na miguu, baadaye nikawa naendelea kunywa dawa nikapata nafuu, lakini nafuu yangu naipata kwa muda, baadaye narudi tena hiyo hali. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa dawa muda wa miaka 7 mpaka hivi leo.
Muda wa miaka 7. Hebu inua sasa mkono kabisa, halafu tembea kabisa kwa ujasiri mikono yako. Inua juu kabisa. Inua yote mikono miwili. Safi kabisa. Shusha mikono. Safi sana. Inua tena. Safi kabisa. Sasa tunaiangalia namna ilivyopinda hata huku. Kwa hiyo mikono yake iko hivyo. Kwa hiyo muujiza umetokea mama, haujatokea?
Umetokea.
Na unaponyosha unajisikiaje sasa? Kuna maumivu yoyote?
Najisikia vizuri, hamna maumivu.
Hamna. Lakini kabla ya hapo inaumia sana.
Ilikuwepo maumivu. Amina.
Nani amekuponya mama?
Bwana Yesu.
Wapendwa, nimetumia mafuta, tumetumia kitambaa, tumetumia kupuliza puliza. Ni nani anafanya kazi? Yesu wa Nazareth. Miaka mingapi huyu mama? Miaka 7. Piga makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Kwa nini mnasumbuka naye? Amepona. Haya! Demon, demon, go! Haya, piga hiyo. Haya, go, go in the name of Jesus, I break you. Haya, toka, usimtese. Right now, go, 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 go. Haya, katika jina la Yesu, never remain. Toweni pepo hiyo, haitoki, ni kama zege. Hapa mnamfanyaje kwani? Mwachie. Kwa nini usimuinue mtu kamwegemesha hapa, anaumia. Wanaume, kwani bado ameshafunguliwa huyu, ameshafunguliwa katika jina la Yesu. Kijana, umepona sasa. Fumba macho. Haya, fungua macho, umepona. Huyu ameshafunguliwa, amefunguliwa. Inuka sasa kijana, inuka, umepona mwanangu. Inuka, umepona. Inuka, umepona, msaidieni.
Inuka, umepona. Inuka, umepona. Ehe. Ni kidonda. Nyamaza sasa. Tulia. Niangalie hapa. Niangalie, mwachie. Yes. Yes. Haya, njoo hapa. Very good. Safi sana. Maana ilikuwa ni kivumbi. Sasa unaweza ukashangaa kidonda hakiumi, kumbe ni majini. Ehe. Haya, hebu simama vizuri. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Limbuko.
Eh?
Naitwa Limbuko Chilongola.
Unaitwa Limbuko. Unatoka wapi?
Mkoani Morogoro.
Mkoani Morogoro. Na hapa unasali wapi?
Hapa nasali hapa nani? Hapa Bunju.
Bunju. Kanisa gani?
Hapa nani anaita nani? KKT.
Safi kabisa. Umekuwa na mateso gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu.
Ulikuwaje?
Na maana mguu ulikuwa kwamba nilidondokaga.
Eh?
Nilidondokaga.
Ehe.
Alafu na maana ulikuwa unapona alafu unarudi.
Ehe.
Kwa hiyo unaenda alafu unarudi.
Ehe.
Sasa hivi naona kama juzi nilivyoombewa nikaona kwamba manani kidogo maumivu yanapungua.
Ehe. Maumivu yameisha. Hebu kanyaga hivi.
Yanapungua.
Kanyaga hivi. Ulikuwa unaweza kukanyaga hivyo?
Nilikuwa kwenye vidole kidogo kuna nani? Kuna uchungu.
Eh?
Kwenye vidole kidogo kulikuwa kuna uchungu.
Kidole. Hicho kidonda kilikuwaje unapokuja hapa?
Yaani kilikuwa kwamba hiki kilitulia ila kwenye kidole hapo.
Na hapo kulikuwaje hapo kwenye kidole?
Uchungu unaotoka huku yaani unatokea kwenye kidole.
Na mguu ulikuwa unausikiaje?
Mguu kulikuwa kama kuna kitu kinatembea.
Kinatembea kutoka wapi?
Kinatokea huku kinatembea, kikifika hapa kinapotea.
Na ilianza tu huu mguu.
Ya?
Ulikuwaje mpaka hivi?
Mguu nilidondokaga
Ulidondoka wapi?
nyumbani na pikipiki.
Na pikipiki.
Baada ya kudondoka ina maana nikaambiwa kwamba huwezi ukapona. Na kijana aliniambia hivyo. Nilivyotoka hapo nimeenda kwa waganga.
Umeenda kwa waganga wangapi?
Hata karibu hata 10 anafika.
Wengi.
Wengi, wengi mno.
Wengi. Wakakufanyia nini?
Wakanifanya mwingine kanipasulia kinani nyungu.
Akakupasulia nyungu hapo.
Kasema utapona.
Mwingine?
Mwingine kaniambia unatakiwa utembee uchi mchana saa 7.
Ulitembea uchi mchana saa 7.
Nilitembea.
Ili upone.
Ilivyoona.
Yaani Mungu anafunua vitu. Lakini hukupona.
Sikupona.
Yaani unatembea uchi mbele ya watu.
Yaani kasema huonekani wewe tembea tu.
Hivi kweli ulikuwa huonekani?
Sijui sasa.
Hujui sasa. Baada ya kutembea uchi hukupona.
Baada ya kutembea uchi sikupona.
Mwingine akakwambiaje?
Mwingine akaniambia unatakiwa utoe kuku sijui wenye madoadoa. Tukaenda bwawani, kuku akanizungushia mwilini.
Akakuzungushia nini?
Mwilini kuku.
Kuku akakuzungushia. Mkiwa wapi?
Tukiwa porini.
Mkiwa porini. Mkiwa wangapi?
Tukiwa wawili.
Wawili tu. Kwenye pori kabisa.
Kwenye maji mbwa fulani.
Yaani ukaingia kwenye maji.
Nikakaa tu hapa afu mwenye alitengesha kisima, alafu nikakaa, alikuwa na mwanania anachomva kuku mwenye maji, ananipitishia.
Anakupitishia.
Anachukua na nani upanga wake, bado sikupona.
Bado hukupona. Alafu mwingine aliyekutisha sana.
Wengine hospitali nimechomwa sindano nyingi.
Ngapi?
Ina maana walivyotoka hapo akaniambia kwamba natakiwa mguu ukatwe.
Ni ukatwe.
Nilivyotoka hapo nikaambia kwamba sasa hivi siendi kwa mganga wala siendi kwa daktari. Sasa hivi mimi kuna dada mmoja aliniambia kwamba natakiwa uende kanisani.
Ndio.
Nikachukua imani hiyo.
Ndio umekuja leo.
Ndio leo nimekuja.
Sasa hebu angalia mguu wako sasa. Hebu tembea vizuri. Tembea tu, check. Maana mpaka kesho hicho kidonda kitakuwa kimenyauka. Ulikuwa ukitembea unajisikiaje? Mike, unasikia maumivu ukitembea, lakini sasa
Sikia maumivu. Maumivu muda mwingine hata kusimama muda mwingine nikisimama muda mrefu nashindwa, nikisimama tu muda mrefu mguu unauma.
unashindwa. Lakini sasa hebu fanya hivi.
Sasa hivi naona kidogo afadhali.
Unasikia safi eh?
Nasikia safi, Mungu amenipona.
Nani Mungu amekuponya. Na kufikia kesho hicho kidonda kitakuwa kimenyauka.
Amen.
Jioni unapokuja hapa kidonda hakipo.
Amen.
Jamani, mnasikia mateso haya? Sasa mtu anayeteswa hivi akasikia ukikanyaga mafuta utapona, ataenda hataenda? Ataenda. Na yuko kanisani, ataondoka. Lazima kanisa litoe majibu kwa watu wake.
Na ndio maana askofu mkuu akaona jambo hilo, tuwe na uamsho. Kizazi tulicho nacho hakijaona nguvu za Mungu, tuwaonyeshe, halafu tuwarithishe kanisa, tuwape kanisa likiwa hai, tuwape kanisa likiwa zima. Pigeni makofi kwa mfalme Yesu. Mkurugenzi, Mungu akubariki.